Kadhalika wakenda navyo kaburini, lakini vyote vile habaa manthura. Ukamwekea mtu kitu asichokuwa na faida nacho, hakina maana yoyote. Sawasawa na wale wanaokwenda kujenga vibanda chini ya mti, akafunga vitambaa vyekundu, akafunga vitambaa vyeusi, alafu akachukua halwa, sukari guru, akachukua sukari nyingine ya kawaida, akachukua vitu vitamu vitamu, akenda akaweka pale chini ya kibanda. Kibanda akajenga yeye, matambaa akafunga yeye, halua akapeleka yeye. Hamuoni hata siku moja akamkuta aliyomjengea kibanda, hodi hodi, tumekuja. Basi anakwenda pale anadhalilika, tumekuja jamani, watoto tena wakae salama, watoto tena wapone, watoto tena wapate waume, waliokuwa hawana kazi wapate kazi. We huna akili kiasi hicho, huna akili kiasi hicho. Hukumbuki bajiti umechukua mwenyewe, hukumbuki makuti ulisuka mwenyewe, hukumbuki halwa umebeba mwenyewe. Inakuwaje unakwenda kuzungumza na nani? Na wallahi kesho ukija halwa ziko vile vile. Sasa kuna faida gani? Labda apite sisimizi. Na wewe ukienda kijijini ukizikuta, wala usiogope, chukua ule, wala hazikudhuru chochote. Mungu kasema, wa in yaslubuhum dhubabu la yunkidhuna minhu. Iko kama hivyo aya. Hata kama atapita nzi kwenda kuzila zile, wale waliojengewa wakawekewa zile hawana uwezo hata kumwambia bwana acha vitu vyangu. Basi wewe umepewa akili unakwenda kufanya mambo kama hayo. Sasa ndio sawa sawa na kumchukulia mtu ukamtafutia moka, ukamtafutia simu, ukamtafutia suti nzuri, ukamtafutia sanduku la milioni 50, ukamjengea taizi katika shimo, alafu ukamtia. Faida yake nini? Si bora uwaachie watoto wake wakalipe fee za kusomea. Tayib, anatuambia subhana, wallahu yuridu al-akhirah wallahu azizun hakim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye nguvu za kushinda, tena Mwenyezi Mungu ni mwenye hikma. Ay azizun fi mulkihi, Mungu anashinda katika utawala wake. La yuqhiruhu, la yuqharu wa la yughlabu, hashindu Mwenyezi Mungu. Hakimun fi tadbiri masalihi ibadi. Laula kitabun minallahi sabaqa, lau si kama maandiko yanayotokana mbele za Allah ambayo yameshatangulia fil azali min Allah, maneno hayo yako katika ilmu ya Allah. Kwa kitendo chenu cha kuchukua fidia, Allah anasema lamassakum fima akhadhtum adhabun adhim, hili ni kosa kubwa, mulistahiki kupata adhabu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna maandiko tayari ameshayahukumu, na siku zote Allah hendi kinyume na maandiko Walaula kalimatun sabaqat min rabbika wa ajalun musamma lakana lizama. Kwa sababu gani? Kama kuna watu waliangamizwa kwa liwati, sasa wamejaa tele. Kama kuna watu waliangamizwa kwa sihaki, sasa wamejaa tele. Kama kuna watu waliangamizwa kwa tatufifi, kupunja, sasa wamejaa tele. Kama kuna watu walikuwa wakimkufuru Mwenyezi Mungu kwa ushirikina wakaangamizwa, sasa wamejaa tele. Lakini Allah ana maandiko aliyoyaandika kwamba ummati Muhammadi huu pamoja na watakayoyafanya, lakini hatouangamiza kama alivyoziangamiza nyumati zilizotangulia. Ndio maana ukimkuta jitu la witi bado linatembea halina wasiwasi, jitu dhulma linatembea halina wasiwasi, uuaji liko salama halina wasiwasi, wa halumma jarra. Tayib, ndio anaambiwa Bwana Mtume. Haya maneno yanaelekezwa kwa Bwana Mtume. Unaonaje kama yangelikuwa kwangu mimi na wewe? Allah anasema laula kitabu minallahi sabaka, ay laula hukumun fil azali minallahi sabiq, wa huwa alla yu'adhibu almukhti'a, alla yu'adhiba almukhti'a, kwamba maneno yenyewe Mungu hamuadhibu mtu aliyekosea fi jitihadihi, Anapofanya ijtihadi. Mtu akifanya ijtihadi na zile nyenzo za kufanyia ijtihadi anazo, akipata katika ijtihadi yake anapata malipo mara mbili. Mtu akifanya ijtihadi, zile nyenzo za kufanya ijtihadi anazo, akikosea anapata thawabu za ile ijtihadi yake. Lakini huyu mtu awe na hizo nyenzo za kufanya ijtihadi, sio tu kama tulivyo sisi siku hizi, hiyo ndio ijtihadi yangu mimi. Ijtihadi inakuja kwa watu wenye sifa. Tayib, basi anaambiwa lamassakum fima akhadhtum adhabun adhim, ingeliwashika adhabu kali. Ay la asabakum fi akhadhi alfidai min alasra adhabun adhim. Waruya, pamepokelewa annaha lamma nazalat, ilipoteremka aya hiyo, qala alayhi salam, Mtume sallama alisema lau nazala aladhabu, kama ingeliteremka adhabu kwa kosa hili, lama naja minhu ghairu Umar, asingeliokoka yoyote isipokuwa Umar ibn al-Khattab, ambaye yeye ndo alitoa rai za wale makafiri wakatwe vichwa. Angeliokoka huyo tu. Basi Allah anasema fakulu, hicho mulichopata kuwa ni ghanima, yani mulichokipata kama fidia, fakulu, kuleni, mimma ghanimtum, katika kile ambacho mmekipata kuwa ni ghanima, halalan tayyiba, ni halali tena kizuri. Ay kulu ya ma'shara almujahidina mimma asabtumuhu, kile mlichokipata, min a'daikum min alghanaimi fil harbi, hala kaunihi halalan ay muhallalan lakum, kimehalalishwa, kuleni kuleni. Wattaqullaha, lakini katika maisha yenu yote Allah anasema wattaqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu. Hili neno kubwa sana Waislamu, wattaqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu. Kumuogopa Allah ni kutekeleza amri zake Allah sirran wa alania. Usimuogope Allah mbele za watu unapokuwa faragha ukafanya unayoyataka, bali wattaqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu. Ukiwa siri muogope Allah, ukiwa faragha peke yako muogope Allah, ukiwa mbele za watu muogope Allah. Wala Allah haogopwi kwa vipindi fulani, ikawa vipindi fulani kuna uhuru wa kufanya mtu anayoyataka. Hapana, Allah anasema fakulu mimma ghanimtum halalan tayyiba wattaqullaha, muogopeni sana Allah, ay khafu llaha fi mukhalafati amrihi wa nahyihi, msije mkenda kinyume na amri zake na makatazo yake. Inna Allaha, sababu ya kwamba Mwenyezi Mungu hakuwateremshia adhabu ni kwamba Mwenyezi Mungu Ghafurur Rahim. Mwenyezi Mungu hiyo ndiyo sifa yake, anasamehe na anarehemu. Ya ayuha nabiyu, ewe mtukufu wa darja, qul liman fi aidikum minal asra, sema uambie wale walio katika mikono yenu, walio katika mamlaka yenu, minal asra, katika mateka. Ay qul li haulai alladhina waqa'u fil asri, walioingia katika mateka, minal a'dai, katika maadui, walmuradu bihim asra Badri, wanaokusudiwa hapa wale waliotekwa katika vita vya Badri. In ya'lamillahu fi qulubikum khaira, neno hili halimaanishi kwamba Mungu hajui kitatokea nini kwa hawa mateka. Kwa hivyo hatutafsiri ikiwa Mungu atajua itapelekea mpaka sasa hajajua kwa makafiri hawa kitatokea nini.
Tunatafsiri in ya'lamillahu fi qulubikum khaira, kwa vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua katika nyoyo zenu kuna kheri, yu'tikum khaira, Mungu atawapa kheri, mimma ukhidha minkum, katika ile mali mliojikombolea Mungu atawapeni kheri, kwa kuwa Mungu anajua katika nyoyo zenu kuna kheri. Ay in ya'lamillahu fi qulubikum imanan wa ikhlasa, Mungu anajua katika nyoyo zenu kuna imani, anajua kuna ikhlasi, wa sidikan, anajua kuna ukweli, fi da'wa al-iman, katika madai yenu ya kutaka kuingia katika Uislamu. Yu'tikum khaira, Mungu atawapa kheri, mimma ukhidha minkum, kutokana na kile ambacho kimechukuliwa kwenu. Ay yu'tikum, atawapa afdala mimma ukhidha minkum min alfidai, katika zile fidia. Wayaghfir lakum, alafu Allah atawasamehe kwa kule kuingia kwenu katika Uislamu makosa yote muliowafanyia Waislamu na mtume wao na dini yao, Mwenyezi Mungu atawasamehe. Lianna alislama yajubu ma qabla, kwa sababu Uislamu unafuta madhambi yaliyotangulia kabla ya Uislamu. Kwa hivyo Mungu atawarehemu. Yamhu ankum ma salafa min adh-dhunubi, atawafutia yaliyotangulia katika madhambi. Wallahu ghafurur rahim, na Mwenyezi Mungu ni msamehevu tena Mwenyezi Mungu ni mrehemevu. Ay wasi'ul maghfira adhimur rahma liman taba wa anaba, kwa mwenye kutubia na kurejea katika taa ya Mwenyezi Mungu. Qala al-Baydawi, Imamu al-Baydawi anatuambia nazalat, ilishuka aya hiyo fil Abbas radhiyallahu anhu hina kallafahu Rasulullah, pale mtume alipomkalifisha ami yake Al-Abbas an yafdia nafsahu, kwanza kuikomboa nafsi yake, wa bani akhawaihi, na watoto wa ndugu zake Aqil wa Naufal, awakomboe vile vile hawa. Faqala Al-Abbas akasema kumwambia Muhammad ambaye kwa yeye ni mwanawe, ya Muhammad, taraktani, umeniacha au utaniacha, atakafafu Quraishan ma bakitu, nitakuwa nikiombaomba kuwaomba Makuraishi muda wa uhai wangu wote, ikiwa nitatoa fidia kwangu mimi, fidia na hawa watoto, mie nitakuwa ombaomba. Faqala, Mtume akamuuliza, aina dhahabu alladhi dafa'tahu ila ummi alfadli, iko wapi kwani ile dhahabu uliyompa mama yake Fadl? Wakta khurujika, wakati ulipokuwa unatoka, wakta khurujika, wakati ulipokuwa unatoka. Wakulta laha, ulimwambia mkeo, inni la adri ma yusibuni, sijui kitanifika nini, fi jabhati hadhihi, katika mwelekeo wangu huu. Fa in hadatha bi hadathun, kama ntakufa uko, fahuwa laki wali iyaliki, hii mali ni yako na familia yako. Mtume anamwambia maneno haya Al-Abbas. Hakuwepo bwana Mtume wakati Al-Abbas anamwambia mkewe maneno haya. Faqala Al-Abbas, Al-Abbas akamuuliza Mtume, ma yudirika, kitu gani kimekufahamisha wewe? Qala, akajibu bwana Mtume, akhbarani bihi rabbi taala, amenifahamisha bwana wangu Allah kwamba wewe uliacha maagizo hayo. Qala, ndipo aliposema Al-Abbas, fa ashhadu annaka sadiqun, mimi ninashuhudia kuwa wewe ni mkweli, wa an la ilaha illa Allah wa annaka rasulullah, na kwamba hapana Allah Mungu apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wa anta rasuluhu. Wallahi lam yutli alayhi ahadun, hakuna aliyejua hili isipokuwa ni mimi Nilipomwambia tu mke wangu, kwa kuwa wewe umelijua neno hili, basi kweli huyo Mungu wako ana ujuzi na anajua ya siri na anajua ya dhahir. Kwa hivyo tusimamie hapo kwa leo. Ya ayuha nabiyu qul liman fi aydikum min al-asra in ya'lami llahu fi qulubikum khaira yu'tikum khairan mimma ukhidha minkum wa yaghfir lakum wallahu ghafurur rahim. Na Mwenyezi Mungu ni msamehevu na ni mrehemevu. Allahumma ighfir lana dhunubana warhamna, Allahumma ighfir lana dhunubana warhamna, Allahumma ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.